Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na mazito ambayo yamemkuta msanii wa MARIOO. Nadhani tutakuwa tunafahamu kabisa kwamba MARIOO bwana amekuja na record label yake ambayo inakwenda kwa jina la Bad Nation, na ilikuwepo kwa muda mrefu kama brand, lakini sasa hivi ameamua iwe record label na kuanza kusimamia wasanii rasmi kabisa, na ni jambo zuri, ni jambo ambalo liko very positive na watu wengi sana wamependa hiyo kutokana na kwamba anawapa opportunity vijana wengine ambao wako mtaani wenye vipaji wasije wakakata tamaa na kuingia katika vishawishi mbalimbali, ni bora wakapursue au wakafuata ndoto zao za kuwa wasanii. Kwa hiyo ukiona msanii anaanzisha record label yake, anaanza kumanage wasanii, anawapa wasanii wengine exposure ambao ni chipukizi, ni jambo zuri kwa sababu anahakikisha kwamba ndoto za wale wasanii zinafikia malengo na sio tu kwamba zinaishia huko mtaani. Kwa hiyo MARIOO amefanya hivyo akiwa amefuata nyayo za wasanii wengine ambao wamemtangulia na wanaofanya vizuri katika industry hii ya muziki wa Bongo Flava kama vile Diamond Platnumz akiwa na lebo yake ya WCB, Alikiba akiwa na record label yake ya Kings Music, Harmonize akiwa na record yake ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, alafu kuna Nandy akiwa na African Princess, lakini pia kuna Rayvanny akiwa na Next Level Music. Kwa hiyo MARIOO naye pia amekuja naye kwake Bad Nation. Sasa kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba msanii wa MARIOO ameshatoa tayari ngoma moja na ni ngoma nzuri sana na watu wengi sana kiukweli wameipenda. Tumeona challenges kwa watu ambao wanapita TikTok, nadhani ni obvious kabisa mtakuwa mnaona kwamba watu wamekuwa wanafanya challenge ya hizi ngoma. Kwa mfano nadhani unajua hii ngoma yao, kuna kale ka kipande ambacho wadada wengi sana wametokea kukipenda, mambo ya baby naomba nifanye, baby naomba nifanye, ni moja kati ya mstari ambao unasikika katika hiyo ngoma ambayo inaitwa 2025. Sasa video bado haijatoka na tokeo atoe hiyo ngoma hakuna tena ngoma nyingine ambayo imetoka ambayo inamuhusu msanii mpya wa MARIOO huyo Stanz. Sasa kitu ambacho tumekuja kunotice bwana ni kwamba huyu Stanz ameposti picha katika kurasa wake wa Instagram na akawapa nafasi mashabiki zake kuwa, akawapa maswali mawili mashabiki zake, yani anataka majibu ayafanyie kazi. Kwa mujibu wa Stanz bwana, ameuliza maswali, ameambatanisha picha zake mbili alafu akauliza maswali pale chini kwamba nina maswali mawili kwa watu wangu. Umeona? Sasa nataka nikusomee maswali yenyewe kwamba ni yepi. Swali la kwanza ameuliza kwamba when should we drop the 2025 video, akiwa anamaanisha kwamba lini waachie video ya wimbo wao wa 2025. Hilo ndo swali la kwanza. Swali la pili ameuliza kwamba tudondoshe EP au single, yani kwamba project inayofuata baada ya hii 2025 video kutoka, je, waachie EP au single nyingine? Umeona bwana, comment jibu lako alafu nimtumie bosi MARIOO hapa asome yeye mwenyewe. Hashtag 2025 by MARIOO and Stanz is everywhere now. So ameandika hivyo huyu kijana kwa ajili ya kupromote kazi, kukop, kuwa karibu na mashabiki, kuwasikiliza mashabiki wana maoni gani na vitu kama hivyo, which ni kitu kizuri sana. Lakini sasa wabongo bwana hawana dogo, wabongo sio watu wazuri kwenye upande wa mitandao ya kijamii. Ukiposti kitu kwa nia nzuri lazima watakuja na mambo mengine negative. Sasa huyu kijana bwana, kinachomkuta ni kwamba comment zimekuwa ni tofauti kabisa na maswali ambayo yeye ameuliza, kwa sababu katika comment tunazokutana nazo ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimkandia huyu jamaa kuhusiana na muonekano wake, wakiwa wanasema kwamba amekomaa uso, hana muonekano wa kisanii MARIOO sijui, yani kumekuwa na comment nyingi. Ngoja nikusomee comment kama zilivyo. Kwa mfano, kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, hebu tuondokee huko. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, unajua we jamaa kweli ulikuwa ni mwizi bwana, sio bure. Sasa huku kwenye dirisha ulikuwa unatafuta nini? Kuna picha amepiga yuko dirishani, kwa watu wanasema kwamba ulikuwa mwizi, kwenye dirisha unatafuta nini? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana brother, mbona kila siku unavaa vest tu? Kuna mtu ameuliza hivyo kwamba huyu jamaa kila siku akipigaga picha anaonekana akiwa amevaa vest, yani singlet. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wewe nawe pia unaga mashati? Kuna mtu amemuuliza hivyo kwamba mashati huna, maana picha zake nyingi huwa anavaa singlet. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wewe kuna siku utakuja kumbaka MARIOO. I say comment sijui imetokea wapi. Huyu anaitwa Official Makini Boys TZ amecomment hivyo bwana masaa 3 yaliyopita. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyu jamaa bwana kuna kitu.
Kuna siku atakuja kumkaba hata huyo MARIOO, anaonekana yuko hivyo. Kwa mtu amekuja ameandika kwamba okay, dondosha EP. Huyo amekuja kustay kwa huyu kidogo amekuja kustick kwenye point ambayo iliulizwa na msanii hapo juu, lakini wengine wamekuja kucomment vitu tofauti. Kwa mtu amesema bwana mzee da bwana hebu MARIOO mnunulie huyu jamaa mashati avae bwana, maana amekuwa loko kinoma na yeye naye pia awe kama msanii. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana huyo mwalimu we wanataka burudani sio ngonjera, nyinyi fanyeni kazi, acheni maswali. Kwa mtu amekuja ameuliza bwana, vyote sawa, ila wewe ni wakati wako huu, fanya kazi. Kwa mtu anasema kwamba kaka, tunakuomba unabadilisha nguo, dress code zako ni hizi hizi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, sema nini tuna okay, hiyo siwezi kuisoma. Kwa mtu anasema kwamba bwana, unajua kabisa tutachagua namba 2. Kwa kuna mtu amekuja amesema kwamba bwana, hebu subiri kwanza, hii ngoma bado ina momentum. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini sasa kutoka hizo ni comment ambazo tumepitia kwenye page yake baadaye mwenyewe kupost. Lakini kuna page nyingine za udaku zimenotice kuhusiana na issue ya comment negative ambazo zimejitokeza baada ya huyu jamaa kuposti picha zake akiwa amevaa vesti katika ukurasa wake wa Instagram. Kuna page hapa amekuja ame highlight baadhi ya comment kama hii comment ambayo anasema kwamba bwana wewe kuna siku utakuja kumkaba MARIOO. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana brother kila siku vesti tu. Kuna mtu anasema kwamba bwana wewe ni balozi wa Singland ni Tanzania. Kuna mtu ameuliza hivyo. So hizo ni comments. Sasa hapa wameposti hivyo wakaambatanisha na picha zake ambazo amepiga akiwa yuko na Singland au vipi bwana? Kwa hiyo wadau wana wamebaki tu kujadili, kwa mjadala umekuwa ni mzito. Kwa mfano hapa Cox Dawa Yao amekuja amecomment, ameandika kwamba bwana sema huyu dogo wa MARIOO pozi zake ni kama vile anasubiri tiketi za mwendo kasi. Kwa mtu sababu bwana, kwani huyu jamaa anaimbaga nini? Mimi sijawahi kumsikiliza. Kwa sababu dai bwana kweli bongo nyoso. Kwa sababu bwana hii sura kama hizi tumeshazizoea kwenye singeli, huku kwenye bongo flavor anatafuta nini? Kwa mtu sababu bwana huyu jamaa bwana ni msanii au ni jambazi? Huyo ni bidada anaitwa Mamo 0101_. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kutoka kula sambusa, katoka kula sambusa nini, mbona mdomo wake unanyata mafuta? Aha, kazi kweli ipo. Kuna mtu mwingine anasema bwana hizo eleni ni kama ringi za baiskeli. Kwa mtu anasema bwana hana huyu jamaa hatujawahi kumuona akiwa amevaa mashati, kwa nini bwana? Of course. Yeah, mshikaji kweli hajawahi kuonekana akiwa amevaa shati. Mara nyingi huwaga anavaa suti ambazo ndani havai kitu, anavaa koti la suti ndani hajavaa kitu, au either anavaa singlet hivyo. So hatujajua, lakini inawezekana ikawa tu ameamua kufanya hivyo ili mradi tu watu wapate cha kuzungumza ili project zake pia ziende. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni promotion strategy. Hao wasanii siku hizi wamekuwa very smart, vitu vidogo vidogo hivi wanavifanya makusudi ili mradi tu watu wamdiscuss, alafu kazi zake ziende. So yote yanawezekana, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unaizungumziaje hii issue? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.